Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Luck Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. In the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is already on the screen, 0727 846 930. Apart from creating awareness, I also sell rice and brown sugar. TZ rice inaitwa Moshi, Pishori Moshi, grade 1. The one with sweet aroma, haina mawe, haina mchanga, haina vumbi, ni kupika tu na kukula. Pia I do help those people wenye wako wamekwama kwa maofisi, maybe uko kwa mikono ya boss wako na umeambiwa ujibukie ticket, I can help you book a ticket. So maybe uko pale uko na pesa ya Kenya na umeambiwa sasa jikatie ticket. Ikiwa unataka kutoka kwa hii nyumba ni ujikatie ticket. And maybe ujui mambo na kukata ticket, you can take my number. It is already on the screen, 0727 846 930. Uniambie Luck Mom nisaidie kubook ticket, niangalie the cheapest price, nitakusaidia. Shanila anasema good morning, good morning. So this is a show, it is called Eye Opener Show, where Team Strong are given a chance to share the experience from the ground. So nataka watu wa tap the screen. The moment we reach 2K likes, we start our show. The earlier the better. So watu wa tap screen. Abia anauliza, hi Luck Mom, unauza mchele ama? Ndio, ninauza mchele ya Tanzania, inaitwa Bishori Moshi grade 1. Hiyo ni biashara nafanya kila siku and I do free delivery countrywide. Pia ukitaka kufanyiwa shopping nyingine apart from mchele na sukari, unaweza niambia Luck Mom nibaie hata Omo, nibaie sabuni. I can just do it for you, nikuchanganyishie na what you have bought from me, then I'll just do free delivery. So in case ukitaka, just make your order. Na nataka kuambia watu there is a scammer using my photos on Facebook, has created fake pages, anajiita Luck Mom Debra. Anashinda akiitisha watu pesa, mara anakuambia nitakuuzia mchele, then anakuibia. Be very careful. I have only one number yenye inaisha na 30 yenye nimepeana hapo kwa screen. So hata mtu akikwambia yeye ni Luck Mom na anataka umtumie pesa, hakikisha umetuma hata one bob. Isipokuletea Debra Nyanchoka, jua huyo ni mwizi. Yeah. So if you need rice, you can make your order. I just want to thank you guys because you do promote me. After the show wanapatanga customers kama watano, sita, which is not bad. So if you have a question, you can ask. So if you have a question, you can ask. And then kuna watu wenye wako kwa mabosesi wao wenye walimaliza contract kitambo. Unapata mtu umemaliza contract na bado uko kwa bosi wako. Sasa umeona vitu zimebadilika, unataka kuenda nyumbani. You need to be very careful. Ikiwa bosi wako hakurenew hiyo ikama yako, namba yako ni hiyo hapo juu. Yeah, namba yangu ni hii iko hapa 0727846930. Baadaye kuna mtu jana alikuja akapeana namba kwa comment section, alienda akaibia watu. Be very careful. Namba ni yenye kwa screen peke yake, 0727846930. That is my number. You can keep it and reach out to me. So kuna wale watu wenye waliongeza ongeza contract, be very careful sasa. Mambo ikiharibika, mtafute njia ya kwenda deportation ama embassy, because watu hawasikii. Sheria imebadilika ya kuongeza contract. So ukiongeza, mtu anakudhararisha kabisa, anakuona kama hufai, na wewe unarudi kujichukia. Kama umemaliza contract, enda nyumbani. Enda nyumbani, utulie huko. I was going through some comments, nikaona kuna watu wanasema, hey, like mom, nimefanya kama kuna ingine nilikuwa nimefanya video, mtu anasema amechoma nguo akipiga pasi, alafu msichana amemwona akamwambia ficha babangu asione. Ukijipata umefanya mistake yoyote pale, kama ulikuwa unapiga nguo pasi na imechomeka, sio kupenda kwako. Huwezi Huwezi penda kuharibu kitu. Huwezi penda. Ambia tu boss wako, mwambie tu this is what have happened na sioni vile nitafanya. Kanjenga anasema hi like mom. Hi, uko aje mama leo? Hope all is well. Yeah, so watu wa tap tap screen, ukifanya mistake report. Afadhali uambie boss wako mumalizane na yeye ajamu, lakini mumalizane na yeye. Akujamie. Ni vizuri saa zingine pia makosa inatokezea, unajua hao watu wana react aje, so that next time ukuwe careful. Na pia watu wakuwe tu careful, roho safi. SK nimekuona kwa Mboka anasema yeah. So afadhali tu ureport na uone what will happen kushinda kuficha ficha mambo. Yeah. Mimi kwanza naomba Mungu nimalize contract niende kaa wazimu na iwe hivyo. Please. Watu wanataka kumaliza waende nyumbani. Watu wa tap tap screen tuanze show. Alafu nataka kuambia watu wasikuje hapa na mashida zao ya kushinda kusema oh like mom this is what is happening. In this show we don't solve cases. Kwa hii show huwa tunaleta mshene kidogo, tunafunzana at least time ya kuchakachaka kidogo. Ukiwa na shida yako unitafute kuanzia 2 p.m. up to 7 p.m. ama uanze kunitafuta kutoka asubuhi saa 11 mpaka saa 4. The moment tunakuja kwa hii show hapa tunakuja kucheka kidogo because I remember there's a lady alikuja na kesi yake jana hapa. Akatuweka, akatuweka, she didn't come to my inbox later. That is why I don't like people coming to my platform kusema sema tu mambo and they are not working on it. Ikiwa uko na shida yako ukae nayo, ungoje nimalize show zangu, nikitoka Facebook ukuje saa 8 hivi kwenda mshene tu msaada, inbox yangu iko, that is why I've shared my number so that at least tuelewe tu. Nataka watu waelewe hii show ni ya nini. Hii show sio mambo ya kusema oh this is what is happening to me, this is what is happening to me. Unaleta mshene yenye at least as much as tutacheka kutoka huko pia tuna learn. Winster, mambo. So I think time ya show imefika sasa. Sisi tunaendelea kama kawaida. Una hang. Ukweli? Niko mahali pabaya ama? Mnanisikia watu wa tap tap screen. Alafu pia ukikuja hapa jaribu kutap screen. M yako hata kama hutafanya kitu yote, tap tap screen, show yetu ikuwe strong. Hivyo tu una tap tap tu ukisikiza, una tap tap tu ukisikiza. Eunice. So ukitaka kuongea watu watume request mapema, isifike saa ile tunaenda kumaliza show kila mtu anataka kuongea, wengine wanasema nipandishe like mom wakati tunaenda kumaliza. Lady mtoto wa mama, mambo leba nini kwaje Oman? Na nina hang. Hebu watu wa comment section hapo niambieni kama nina hang because oh, niko sawa pamoja. As much as tuko hapa mshene pia. Yes, una hang. Ashua. Ashua, mambo?
Poa sana kamama, ukoje?
Uko poa sana, karibu.
Okay, thank you.
Uko wapi?
Niko Nairobi.
Mimi niko Nairobi. Ama tena ni wewe umebadilisha jina. Unajua wewe kuna mtu anabadilishanga majina kubadilisha. Hope sio yule mwenye najuanga.
Hapana. No.
Uko sure? Eh?
Ai, by the huwa najiita majina mbili, Slaimo na Ashua. Hizo tu. Niko na akaunti mbili.
Hebu tuambie, hebu tuambie ni mambo ya Nairobi kuko aje?
Nairobi kuko poa, nikamfua tu kidogo, naona watu wanajikaza, watu wanaamka kitu kama 5 wanakimbishana na business mpaka 11 ndio wanalala. Hakuna ubaya huko. Kwambo sasa na Eski.
Sasa hebu tuambie Nairobi unafanya nini Ashua?
By the actually like me now, sahi sina kazi. Nimekuwa girl, nikakuja Kenya, nikamake a process niende Mauritius.
Mm. Mm. Mm.
Nikafika huko kikaniramba, nikarudi Kenya. So sasa ikabidi nikasema kuliko nikae idle, but niko na hiyo hope ya kurudi Gulf, sitaki kukaa idle. Nikaingia driving, naenda 2 hours, nikitoka hapo naingia kosi ya saloon 2 hours, nikijifundisha mambo na beauty. Ya sasa nikiingia hiyo kosi ya beauty, tuseme kama maclient wako wengi naeza pewa 400 time hatuna watu wa kushuka ama wa kutengeneza makucha naeza toka na 200 like that, nikiendelea kutafuta pesa nirudi Gulf. Yeah.
Mimi wacha sasa nikuulize, maybe wewe utakuwa na mshana ingine hapo itatuleta karibu. Sasa ulikuwa Gulf wapi? Hebu tuanzie safari yako ya Gulf ndio ukikurambia Mauritius.
Okay. My first time nilienda Saudi Arabia by the way.
Mm.
Venye nilifika huko nikapata bosi wangu alikuwa na one kid, 4 months.
Mm.
The first year maisha ilikuwa ngumu hadi ilikuwa inafika na give up nalia. But sasa nikakuja nikarealize kukaa na hao watu inafaa just humble yourself, utafute amani ukikumbuka huko si nchi yako.
Mm.
Nikafanya hivyo, nikaanza kuleta hiyo happiness yao, hata kama wamenikosea siwaonyeshi kaa nimekasirika like that. Kumaliza 8 months nikaona wamekuwa friendly sana na mimi, tukakaa nao pamoja. Nilikuwa nakaa Jeddah. Sasa ikafika bosi wangu akapata mtoto wa pili, tuko sawa. Tuseme akipata mzee wake akiwa vacation, tulikuwa tunaenda kama tunaenda Taif, tunaenda Maka, tunaenda Riyadh. Sasa tunaenda tunakaa huko kama ni 2 weeks hivyo, mnaelewa, wakienda safari venye mnapambana. Sasa actually kazi ya watoto ilikuwa ngumu kwangu, nilivumilia na mimi sina mtoto, nilikuwa na 20 years nikienda, but nilifight like now uniachie mtoto, naweza kuchungia mtoto vizuri, naweza kaa na watoto vizuri. Sasa nikamaliza hivyo, nikamaliza 2 years, wakani request niongeze a few months. Hakuna mahali tuliandikiana ati kunaonyesha, nikawaambia wacha ikifika Disemba niko na watoto, wacha niende niwasalamie.
Mm.
Wakasema haina shida. Ikafika tu hiyo Disemba, before ifike Disemba washanikatia tiketi wenyewe, wakakuja wakanionyesha tukatie ticket siku gani, masaa ngapi, tukachagua na bibi yangu hivyo tukamaliza. Na baidha kukuja walikuwa wazuri kwangu, mimi siwezi complain about nao. Ukikaa na watu vizuri, hivyo ndio pia utakuwa mzuri kwao. Kuna vitu ukisikia, hata kama kuna kitu umekwazwa, kaa chini, omba Mungu mahali penye unaona wanakusumbua, wanakukwaza, kile kenye unaomba Mungu haezi kakuacha. So my dears, watu wenye wako Gulf bado wanafanya kazi za nyumba ama watoto, nawaambia mjitie nguvu, Msifuate mambo na marafiki by the way, mostly marafiki ndio huwa wanatupoteza. Unapatana, mimi niko kwa hii nyumba, watoto wananisumbua, napigia beshte yangu, tunaingia mahali kama hapa niko, mtu anakuambia toroka, Kemboi, achana na hao watoto. Ama mtu anakuambia unafanya kazi mingi ya nyumba na unachunga watoto. Si sasa wewe unafuata hivyo, umepoteza kazi na yeye anaendelea vizuri. Ama mtu anakuambia si tumetafuta pesa tunaweza enda Katari ama Dubai, tufanye one year, tuharibu kazi, tulipiwe tiketi turudi nchi yetu. Sasa unapata mtu umeharibu kazi, ule mwenzako yeye hakuharibu, ni ile tu alikuwa anakudanganya. Alafu kitu ingine, kama uko hapo na unalipwa, kuna watu wengine unaweza pata bosi ni mzuri. Kama mimi nilikuwa nalipwa 900, ilifika wakaanza kunilipa 1050. Waliniongezea hiyo, wakaniambia nikimaliza contract yangu nikirudi wataniongezea 50 bob. So according to me nikaona hiyo 50 ni kidogo, siwezi rudi. Hiyo ndio ilifanya sikurudi by the way. As we speak now, boss wangu
Kuna mtu anasema utuambie challenges zenye.
ha?
Kuna mtu anasema utuambie challenges yenye ulipitia uwatie nguvu.
Okay, mimi ilikuwa by the way, unapata kama hii mambo au watu kwa manguo, mtu akitoa nguo anaangusha chini, yaani mpaka una feel bad, unasema what is this, na ni mama. Sasa hiyo kama ukijua nguo yenye anataka kuvaa, kuavoid akienda kuchukua hiyo nguo, unamuuliza kama unatoka unataka nikuayonie nguo gani, atakuambia enda nitafutie nguo fulani. Sasa wewe unatangulia kumtolea hiyo nguo, unamprepare, unamwekea hapo, haezi enda kuangusha hizo manguo zingine, umeavoid hiyo. Kitu ingine wakioga.
Lakini si unajua hakuna ngoja, si unajua hakuna, sio Waiguru wote watakubali uende kuwachagulia nguo ama uingie kwa closet yao.
Eh, si wote. Sasa kwa wale wenye wanaingia hivyo haina shida hapo. Sasa uta make sure utafute kitu kenye utaepukana asikuwa anarusha hivyo manguo anakupea kazi mingi. Alafu kitu ingine, hata kama umechoka, watu wanasumbuanga sana. Inaweza kuwa umefanya kazi umemaliza, kitu kenye anakuitia hata si kitu ya maana, unaenda anakuambia nisaidie na kitu fulani. Sisi kaa Wakenya huwa tunapweka sana, but ukijua kenye ulienda kufanya, usimuonyeshe kama umekasirika. Ambia Mungu nipe nguvu, niende nimpe kenye ameniomba nirudi. Saa mtu kama mimi tulikuwa tunakaa first floor, Matainira alikuwa anakaa fourth floor. Sasa ilikuwa nikimaliza kazi yangu kama saa 10 hivi, naambiwa peleka watoto wasalamie shosho yao. Nikifika huko shosho yao hakukuwa na maid, inabidi naingia kitchen, ananiambia nioshe. Sasa hiyo kitu ilikuwa inanikalia ngumu, but nikikumbuka pia sisi Kenya sometimes inaweza kuwa umefanya kazi kwenu, umeenda kwa shosh, anakuambia niendee tinga, niletee maji, nioshe vyombo. Nakumbuka kwenu ulifanya kazi. So kuavoid mambo mingi, unashikilia ukisema hata huyu msosh miaka yake si ya kupishana na yeye. Fanya kazi, ukitoka hapo ndio uende uambie bosi wako, mamako nimekuwa naenda namsaidia kazi, miaka yake ni mingi, lakini sasa simtafutie mtu amfanyie kazi, ama kama sichachoka naweza mfanyia kazi, mnaniangushia ka kitu kidogo. Huyo ni bosi wako, umeenda kumwambia kuhusu mama yake. Kama ni wa kuelewa, atakuelewa. Na sasa wakati mostly unapata sisi wasichana tukienda kama hiyo ceremony, bosi wako amekubeba umeenda, ukishafika huko by the huwa tunakutana maybe wasichana wengi tunafanya the same family. Kuna vyombo inaweza kuwa mingi sana, bosi wako anaweza kuambia enda msaidie fulani. Sasa unapata mtu anajipepa. Kumbuka si wewe peke yako umeenda kumsaidia, mko na wenzako.
Mtu anajipepa anasema siezi, hapa si mahali nafanya kazi. So guys, vitu zingine tu ni kuavoid. Mkiwa wengi as a group mmepewa kazi, changamkia, mwezi shinda hapo. Kama 15 minutes to 30 minutes mumemaliza. Temo unaendelea kuhumble yourself au watu wanaendelea kukupenda. Tukuwe na ile hutu hata kama mostly like ya watu wangu nilikuwa naona familia yao walikuwa wanapenda kukua wagonjwa, so tukienda kuwasalamia hivyo, mimi ilikuwa inafika nauonyesha that ka love ndio wanaelewa tuko pamoja. Maybe hao watu the last minute wanaweza geuka wa change na mulikuwa vizuri. Sasa mtu akiwa mgonjwa, mimi hapo nasema huyu mgonjwa kama kuna fruits inafaa mumpee akule. Naita maid mwingine namwambia hebu mwekee fruits ya akule. Naambia kama ni sister wa hiyo boma tuko pamoja, namwambia leta sweta mumpee, inamsaidia. Sasa unajua unapowaambia hivyo wanaona mko pamoja nao, but in your heart kitu unatafuta tu ni amani, umalize safari yako urudi Kenya ukiwa mzima. Yeah, that is my suggestion.
Mhm. Sasa umemalizana na mambo ya Gulf.
Thank you.
Aha. Sasa tumeshukuru kwa kutupatia hiyo story ya Gulf. Mimi nataka kuona umeingiaje Mauritius. Hiyo ya Mauritius pia tuguzie, kwa sababu kuna watu wako na hiyo intention kama yako, ulitoka Saudi ukaanza safari kwenda Mauritius. At least pia utufungue tu macho kidogo, alafu uongee haraka kidogo, ashua pia wacha kukua mpole pole hivyo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kitu ingine naweza waambia, ukiwa Gulf, kama uko na pesa unataka kukuja kufanya business, ulizia watu wenye already wako na business. Usiende kuuliza mtu business na afanye hiyo business, atakupoteza.
Mm.
Hiyo ndio kitu number one, mtu unafaa ufikirie.
Mm.
Na ukitoka Gulf uko na pesa na unataka kufanya anything you want, acha kuenda kuuliza watu wa familia, wanakupoteza.
Wewe tupeleke Mauritius.
Kuna mtu anaweza kukupoteza.
Tupeleke Mauritius ashua kwanza.
Okay.
Ndio tunataka kufika saa hii saa hii.
So mtu kama mimi kwenda Mauritius sikutumia any agent, nilitumia one of my family alikuwa anafanya kazi huko Mauritius. Sasa plans yangu haikukuwa kwenda Mauritius, nilikuwa nataka kulocate Kuwait. Akakuja sa family kutusalamia, akatuambia Mauritius kuko hivi na hivi, ni kuzuri, nimepeleka two of your cousins there, wako sawa, walienda as a tourist.
Mm.
Tewei aliniongelesha nikaona hiyo kitu imenivutia, akaniambia pesa yenye uko nayo, nilikuwa at that time nilikuwa na only 200. My family wakanisupport ikafika 100, ikafika sasa 300. So akakuja akaniambia tunanunua ticket through online.
Mhm.
Tukanunua ticket through online, nika book siku yenye nataka kuflight ikaandikwa nini. So hoteli yenye ilikuwa huko nimebookiwa hapo. Sasa huyu my uncle alikuwa ananipea tips, unaweza fika huko immigration in Mauritius, kuna vitu unaweza kuwa unaulizwa through fiscal.
Mm. Mm.
Ukishindwa kujibu pia hiyo inaweza fanya urudi Kenya, so inategemea.
Mm.
Sasa mimi kuna tips alinipea.
Kuna mtu ana kelele inatoka kwake, sijui ni nani.
I think ni Ashua anakata mboga. Ashua, si ni wewe unakata mboga
Hapana, sikati mboga, kuna mwenye tuko na yeye anakata mboga.
ama ni Yes, basi uko next naye toka ndio tukusikie vizuri, hiyo kelele inasumbua.
Hiyo kitu ya Mauritius tunataka kujua sana because ninajua kuna watu wanaweza kujipata kwa situation kama hiyo. Mimi kwanza nimeinvest hapo sana, ninasikiza zaidi.
Okay, sasa hii Mauritius, before niende nilikuwa nikitafuta kazi, unaweza ulizia agent wenye wako Nairobi, mnasikia about Mauritius yaje?
Mm.
The way walikuwa wananiambia na huyu one of my family alikuwa ananiambia ukienda as a tourist Ukishafika huko, kitu kenye umeandikiwa kwa papers, wakikutafutia hizo papers, hiyo ndio kitu ukifika huko watakuuliza. So ukipotea maybe something one, unawekwa kando na hivi hakuna mwenye atakusaidia. So sasa mimi niling'ang'ana kushika, kuna vitu wanaweza kuuliza sasa, what is your name? Wanakuangalia venye unajibu, uko na ID, unasema uko nayo, wanakuambia iko wapi tuone, wanaona, wanakuuliza umekuja kufanya nini Mauritius, unajibu, unaambiwa kuna, unajua Mauritius iko African, kitu gani ilikufurahisha ukakuja Mauritius? Unaweza sasa waambia, wanaweza kuuliza unajua mtu wowote Mauritius, utawaambia yes or no, but if you are a tourist you're supposed to say maybe you know someone there. Haifai. Ukienda tour hujui mtu huko, so ukisema kuna mtu huko utakuwa umewekwa kando. Sasa ile ukikuwa na confidence ya kuongea ushapita, hata kuna vitu wanaweza kosa kukuulizia na unapita. Sasa mimi mwenyewe tulikuwa like 20 guys, wengine walikuwa Burundi, Kenya tulikuwa like 4 peke yetu, wengine walikuwa TZ. Sasa mimi nikafikiwa, by the way, Kenya niliulizwa what is your name? Nikawambia I'm Sylvia Mora. From where? Nikasema Kenyan. Nikaulizwa how much money do you have to spend here as a tourist? Nikawambia I have $800. Nikaambiwa $800 is not enough money to spend here as a tourist. Na nikawekwa kando. Venye niliwekwa kando, wenye walikuwa nyuma yangu wakashughulikiwa. So mimi nikang'ang'ana nikipigia huyu my uncle, nimeambiwa hii pesa niko nayo si mingi kwa mtu wa tourist. Nikaambia ango mnaweza nisaidia aje? Wakaniambia jaribu kuongea na mtu mmoja, kama pesa ndio imekuwa shida, tunaweza tumanisha pesa. Na hizi $800 nilikuwa nazo cash, huwa wanakuambia I can see, unauonyesha, na pia wanaweza kuuliza do you have ATM? Yeah, nikawaambia niko na ATM. By the hata nilikuwa nimetafuta hiyo ATM nikawaonyesha, but nikawekwa kando. So kuwekwa kando nikakaa like 30 minutes kidogo kidogo nikaletewa karatasi. So karatasi yenye nililetewa ilikuwa is a paper you supposed to sign. Na sasa hii karatasi mimi, that is my first time, sijui ninaendelea kusucceed ama kunaenda aje. Hata hiyo akili ya kusema ati mtu ashaienda nchi ingine akarudishwa Kenya, mimi sikuwaisikia vitu kama hiyo. So mimi nikakaa hapo, hiyo karatasi nikasign, hata sikusoma. Mimi nilipewa tu kalamu sign. Hii akili yenye nilikuwa nayo nikasign, sikukuwa nafikiria kama mtu anaweza rudishwa. After few minutes watu wawili wakakuja, walikuwa Burundi. Nikawauliza shida ni nini wamewarudisha huku, wakaniambia hao watu wa migration wamewaambia passport na ID asifanani nao boys walikuwa brothers, so like wa Burundi kwa ID hawaiti majina ya papa, mtu anapewa majina zake mbili, kwa passport wanaweka jina ya familia moja, wakawekwa kando. So hao maboi wakasaini hiyo pepa, tukakaa kama 10 minutes. Hakuna askari wowote anazunguka, tunaweza waulizia mbona tumekaa hapa. Ukijaribu kuuliza mtu ni nini tumekaa hapo, au watu hawaongei, mtu anakuangalia. After few minutes askari mmoja mwingine akakuja akatuchukua akatupitisha kwa room zingine, akatupitisha mpaka tukafika huko chini sasa, mahali penye watu wanafaa wa flight. Hatukukuwa tunajua tunaenda wapi, so hatuelewi tuna succeed ama tunarudi nyuma. So sasa ikafika mahali tukasachiwa, wakatuscan.
Kidogo kidogo, wakati sasa huyo askari akatupea kakaratasi kengine tu kwa mkono. Mimi sasa hiyo kusoma kakaratasi, I remember ilikuwa February date 20. Kuangalia hiyo kakaratasi tumepewa, kameandikwa chakula ya kukula, breakfast, lunch na supper. Na hapo kameandikwa arrival from Nairobi date fulani, departure to Nairobi date fulani. So sasa wakati huyo askari ashatupea hiyo kakaratasi, yeye ashaenda, tumebaki kama tumesimama watatu. Mwenye alitupea sasa, mwenye aliandika hizo kakaratasi akasimama, akachukua kadi yake, akafungua hiyo mlango. Kufungua sasa hiyo mlango kuangalia ni place za watu za flight, unapata sasa wameandika US, Australia, zimepangana tu hivyo. Sasa ndio nilianza kushtuka, kwani kakaratasi tumepewa tunarudi Kenya, naona hapa ni departure ama kunaenda aje? Najaribu kuuliza wenzangu ama mimi ndio sielewi. So na wenzangu pia wakakuwa worried, hawajui Kiswahili vizuri, kuelewana inakuwa ngumu kidogo. Sasa tukaanza kusunguka hapo, au watu wenye wanakaanga hapo places za watu kuflight like that hapo, hizo supermarket zinakuanga hapo ndani. So sasa tukaanza kuwaulizia aka kakaratasi kanamaanisha aje? Sisi tuko hapa even we don't have our passport, hatuna, tuko hivyo. Hao maskari wanaangalia wa hapo chini, wanatuambia mtu akishika hiyo kakaratasi, wengine wanatuambia just go and eat, go and eat. Sasa tunashangaa sisi hatuna hata na food, si tuko kuuliza hii departure ni ya nini? Where is the mistake imefanya tumepewa kakaratasi ka kurudi country yetu, while ndio tumefika siku ya leo. So hapo ikakuwa ngumu sana. Tunajaribu kuulizia security wapo chini wajaribu kutusaidia. Mtu anatuambia I'm not dealing with this one, just go upstairs and ask police migration, ndio anadeal na hii. Ukiwa any visitor from any country ukikuja hapa hakuna mtu anaweza kukusaidia, ni mtu wa migration peke yake. Sasa ikakuwa shida, mimi nikaisha, tukashinda hapo. Sasa finally nikasema sikuli, njaa ilinikula the whole day, ilibidi nikabeba hiyo kakaratasi nikapeleka hapo kwa restaurant ndani nikapewa food. Sasa kupewa food hatujui kama hiyo kakaratasi tunarudi nayo ama tunakaacha huko.
Anaitwa
Tukaambiwa hii kakaratasi ukishapewa food unaacha hapo ndani. Askari mmoja akakuja kutuangalia, hatumjui, si ule mwenye alituweka kando. Akakuja akatuambia, nimekuja kuona kama mko sawa, mmekula. Tukawaambia tumekula. So sasa maboi wenye tulikuwa nao walikuwa hiyo hali ya kusunguka, waweze kutoka, waweze kupata tu njia inaweza watoa nje ya hiyo airport. Ikakuwa ngumu, hakuna mahali unaweza pitia ndio utoke nje. Sasa airport yoko si kama ya Kenya, mtu unaweza sema ati kuna mahali unaenda unaachiliwa unaenda. Huko ni ngumu sana. Na kitu ingine ukienda huko as a tourist, ukifika huko nilikuwa naambiwa kama mimi kuna mwenye alikuwa sasa anaenda kunipokea huko ndiye angenipeleka, hata singeenda hiyo hoteli. Hiyo hoteli tu ni ile unabookiwa for emergency tu ionekane kwa pepa, but ukifika huko kuna mtu anakupokea, anaenda anakuweka, huyo mtu ndiye anakuingisha tu kazi na unaendelea kazi huko. So African tukienda as a tourist Mauritius, hatuendi tourist, tunaendanga kutafuta kazi. So hiyo kesi imekuwa sana that month nikienda January, February, March, kumekuwa na kesi mingi Mauritius. Hata wakati tulirudi Kenya tulijaribu kuuliza immigration polisi wa Kenya, walituambia hiyo country imekuwa na shida sana. African wanasema wanaenda as a tourist, Kumbe wanaenda kutafuta kazi. Flight zinarudi Kenya kama hasina watu. So wakaanzanga kufanya investigation, shida ni nini? Wakakuja wakapata hao watu wa tourist huwa hawarudingi Kenya. Sasa na kuulizia pesa ngapi nafaa nikuwe nayo as a tourist, niliambiwa you supposed to have $2000 kuspend hiyo 4 days as a tourist. Na shida ingine imekuwa hiyo Mauritius wanajua African we don't have a lot of money to spend as a tourist. So hii mwaka imekuwa challenge kwao, African wameamua aje kwenda tourist. So hivyo ndio tuliambiwa na immigration wa Kenya. Ikafika time sasa tuna flight, huyu askari ametupepea pasipoti zetu. Kufika hapo sasa, wanaangalia passport ndio mwanze kuingia kwa flight ndani. Wenzangu wakakuanga na shida, mmoja ni kama alifaint. Umetumia pesa kutoka Burundi to Kenya, Kenya to Mauritius, akakuwa shocked sana.
Mulikuwa mmekata flight ya kwenda na kurudi?
Hapana, sasa mimi kurudi kwangu tulirudi free na tulitumianga Emirate.
Ah, lakini ukienda uambiwe ati unakata flight ya kwenda na kurudi as a tourist.
Ilikuwa imeandikwa ya kwenda na kurudi. Sasa ukienda hii as a tourist wanajua after 4 days you will back in your country.
Yeah.
So sasa by the maaskari wa huko hata mi niliogopa. Mkienda mahali mkipatikana na changamoto, Kenyans to avoid tabia ya kuchukua video ovyo ovyo. Ah, watu hawapendi by the way, ama kitu ikihappen, mtu amekuwa mgonjwa ati sasa huo unakimbilia kupiga video ama picha utumie watu. Ah, watu hawapendi. Actually like me huwa sipendi ule mtu nachukua nyumba za watu ama venye nilikuwa Gulf, maybe nataka kuunda video napigapiga vitu za Waarabu. No, I don't like it. But sasa huyu kijana wakati alianguka chini, nikienda kuchukua picha nimpige, askari mmoja ali
Ashua reduce, ongea haraka aki watu wamechoka. Alafu unatupea masharti na huku kaa watu
Sawa.
Mwambie
wamechoka.
Mi sikukaa by the way.
atulie. Tumechoka na hiyo story yako.
Anyway, wacha niwaambie,
Tumechoka.
Okay, sorry, sorry, sorry.
Ongea haraka ama uongee Kikisii.
Ashua, wacha watu wako hapo mko na machungu. Pole sana.
Hapana
Ameongea.
Okay,
Ongea haraka ama uongee Kikisii. Wacha kutuongelesha kitu polepole, story alikula, alifanya nini.
mami, sema ukweli, hatuna shida, hatuna shida,
Wewe kwa mboka.
okay.
Nyi mnyamaze hapa.
hatuna shida mama.
Msichana mwingine amejaribu because ameaccommodate kila mtu mwenye aelewi lugha ya Kikisii, wa Kisii peke yake wako hapa, mtagongwa. So mimi nilikuwa nasikiza, by the way, kuna watu watabenefit kutoka kwa hii story yake. Watu wengine mnawapendanga tu mshene. Sasa mnataka tu msikie, oh, mtu amelala na Waititu, mtu amefanya hivi, ndio mchekacheke hapa hivi. But saa zingine ni vizuri we learn something. Ni vile tu alikuwa slow motion. But mimi nimemsikiza because mimi naelekea Mauritius, kwa hivyo mnipeleke pole pole.
Na by the way, Mauritius pesa iko. Like mi ningefika huko per month ningepata 100,000.
Wewe ulisharudi. Wewe ulisharudi sasa, wewe tulia.
So I have
Ashua ulisharudi, hauko home. Utulie sasa. Watu wako na machungu.
sahi.
So wacha niwaambie, by the way, we learn from this. Juu najua amesaidia watu. At least amekwambia ukitaka kuenda utakuwa na 2000 US dollars kwa akaunti yako. Yeye mwenyewe alisikia 800 juu alikuwa Gulf na alikuwa na pesa kidogo, alirudi nayo akasema kuna 800, akaona amekuwa tajiri, lakini kufika pale haikuonekana kukuwa pesa. I'm learning something from here, na yeye hakujua kama anaweza rudishwa. So watu msikue wakali, na tena kama nyinyi wenyewe mnajua Kikisii peke yake, nyinyi endeleeni kuongea Kikisii. Tutajaribu kujifunza hii Kizungu mpaka iingie, at least to we accommodate everyone. Tuache mchezo, let's respect one another. So at least assured we have learned something na ubarikiwe because you have shared. Najua kuna mtu amesaidika kutoka hapo. Sasa kuna watu walikuwa wanasema ongea haraka Kwamboka na kuleta hapa tuone wewe kama utaongea haraka haraka. Usikuje na Kikisii hapa. Jaribu Kizungu.
Kwamboka. Ashua, thank you. Hebu Kwamboka kuja haraka.
Aki
Mambo.
Lucky Mama ameongea polepole mpaka nimechoka. Angeenda tu main point, main point, tungekuwa tushaenda na next patient.
Hebu sasa we are the next patient.
Tuende mbele, tuende nalo.
Wewe ndio umeingia. Aha.
Eh?
Anza.
Oh, mimi niko tu kwa mbuzi.
Hii dunia iko na maneno. So watu wa tap screen.
By the way, by the way, Lucky Mama ulinisaidianga. Wacha tu nikushukuru kitu kimoja.
Eh.
Kuna wakati nilikujanga hapa nikakuelezea juu ya Waititu.
Mhm. Mm.
Unakumbukanga ile nimesema Waititu ameninyang'anya nini? Vacuum.
Tu unatukumbusha kwa sababu kama ulikuwa umeambia like mom peke yake na watu wako hapa, watu wengi wanataka kujua ni nini usiseme.
Oh, wacha basi niende haraka watu wasiseme eti nimeenda polepole.
Eh, watu wata
Oh, sasa alikuwa ananinyang'anya vacuum nisifanye usafi, yeye ndiye anataka kufanya nini nini. Nikakuja hapa mkaniambia eti ni kama
Nimekumbuka. Nimekumbuka. Wait, tuendelee. Eh.
eti ni kama eti nataka kufanya kazi nini nini. Sasa unajua nikakuja nikakuwa don't care.
Mm.
Nikasema bora, ukaniambia bora tu unaosha hata kijiko, we tu shukuru.
Mhm.
Nikasema sawa. Alikuja akarudi chini. Sasa siku hizi si amewacha kufanya ile ujinga, ametulia.
Kwa hivyo amekuachia kazi yako.
Eh, nilikuwa
Amekuachia kazi yako.
siku hizi hata akifanya afanyi ile sana, anafanya tu kidogo, anaacha, anaenda. Nilikuja nikakuwa don't care.
Haki si watu wako na maneno, watu hataki nifanye show ni kupiga simu. Ah.
Ah, tena mtu ana eti nilipeana kidede. Kai, si watu mko na comment section.
Wacha kuangalia comment section wewe endelea na tuambie sasa maisha imekupeleka wapi so far. Kuna watu wanauliza kama mbuzi zako zinaelewa Kikisii.
Hazijui Kikisii. Sasa hapa hazijui Kikisii. Mi niko na hadi mpaka ndege. Ndege hizi ndege unazipea mchele. Hizi ndege unazipea mchele na maji, kila kitu unafanya tu. Sasa lazima tuende vile wanaenda, wakienda vibaya na sisi tunaenda hivyo tu, bora tu pesa nilipe.
Kuna Trust me, leo watu wa comment section wako na machungu, sijui ni nini mnataka aje leo. Hebu tuambie. Watu wa comment section mko na sijui ni nini, kwani mko na kisirani ya wapi leo? Yaani watu wameshasema next, kwani mnataka aje?
Mwambie next mwingine pandisha hata Sara ndiye anakuanga na vituko.
Sasa kwa hivyo uko sawa kwa Mbokani na hiyo story, si hata wewe ulikuwa unatoa shua hivyo. So watu wameanza like wako na maneno guy. Mimi nataka kuambia hivi. Nimeona mtu ameniandikia message ati ako na emergency niende kumuona saa hii. By the way, if you are watching, ukiwa na emergency between 11 to 1, hata usinitafute, siwezi acha hii mshene alafu nikuje kwa emergency yako. Unitafute kuanzia saa 1 mpaka saa 5 asubuhi, ama kutoka saa 11 asubuhi, ama kutoka saa 8 mpaka jioni. Mtu akiwa na emergency asikuje hii masaa bana, tuko na mshene. Sitaacha show niende kusikiza. Haya, so Kwamboka story yako imeisha. Kuna mshene.
Mi niko sawa, mi niko sawa.
So kwa hivyo Waititu ameingia laini na sasa umefurahia?
Ako tu sawa,
Okay.
ako sawa siku hizi ananga hiyo mshene yake.
Okay. Huyu aliingia jana late. Sasha. Sasha, mambo? Watu wenye
Na.
mambo Sasha?
Poa.
Eh, uko wapi?
Mi niko Lebanon.
Hebu tuambie Lebanon uko kwaje?
Lebanon kuko poa, kung'ang'ana tu. Nilienda vacation nikarudi, sahii niko na 8 month.
Ah, watu wa tap tap screen because nitawaulizia maswali ya Lebanon. Sasa hapa tu watu wamekuwa sasa ni serious business, ni kama watu hawataki kunini. Umesikia Lebanon watu wanasema ati vita inaendelea. Ni wapi niliona hizo comments?
Mimi place niko sijasikia yako tangu hiyo vita ya iliisha lini?
Ile ya kitambo, si ndio?
Hiyo ya kitambo na ikaisha, sijasikia yako tena vita, vita hakuna.
Kuna mtu niliona alikuwa anaweka kwa comment fulani nikasema kwani mbona hatujasikia, lakini niliona kwa comment section pia niliona tiketi zao zimeenda juu. Like nikasense kama kuna kakitu.
Hakuna hakuna vita, hata place niko kumetulia tu.
Ya, hata Kenya kuna vita na Tanzania, nimeona Sara. Sasa ulirudi kwa the same house, ulirudi kwa the same house.
Eh, nilirudi the same house mahali nilikuwa tu place nilikuwa.
Kwani hao mabosi wako walikuwa wazuri aje? Tuambie tusikie.
Ni wazuri, ni ile tunasumbuana, tunarudiana, tunanyamaziana na maisha inasonga. Unajua nikikuja nikiwa mgeni, baba ya Waititu wangu aliniekelea nimeiba simu ya mtoto.
Mm.
Nilikuwa hata sijamaliza, nikidhani nilikuwa na kitu kaa 5 months. So tulienda huko na watoto na mtoto akasahau place ameweka simu. Sasa baba yake, baba ya Waititu akasema mi ndio nimeiba hiyo simu. Sasa tukakuja hapa, akaambia kesho yake watoto wakaenda huko, mimi nikabaki kwa nyumba. Akaambia Waiguru wangu akuja acheki kwa mango zangu, aliniona na simu nimeweka kwa mfuko nikatoka nayo. Sasa akatoto kadogo kaapa kananiambianga siri yote kanifichangi.
Mm.
Sasa hiyo siku mamake walikuwa wameenda kazi, mimi nilikuwa na watoto hapo kwa boma, na mtoto akakuja akaniambia ulichukua simu yangu. Nikamuuliza nani alisema, akasema kukaa yake alisema aliambia mamake akuja acheki kwa mongo zangu, mimi nimechukua simu. Hiyo kitu iliniuma. Waiguru wangu vile alitoka kazi, nikatoa manguo zote nikaweka kwa bed. Vile alitoka kazi nikamuita kwa room, nikamwambia cheki kwa hizi manguo kama simu iko ya mtoto, fanya nini uchukue. Alinikataza, aliniambia siwezi cheki kwa manguo zako na kutrust, tunaachanga pesa hapo, hujawahi iba na tunakuachanga kwa nyumba, hakuna kitu ishaienda missing. Hiyo simu kama iko huko itapatikana, but mimi nakutrust, siwezi cheki kwa manguo zako. Nikamwambia hapana, cheki kwa manguo, kama kuna simu hapa haina haja mniekelee nimeiba simu. Na anasema, alisema aliniona nikiweka simu kwa mfuko nikitoka naye, alikataa. Waiguru wangu alikataa kucheki kwa manguo zangu. Akaniambia wachana, wachana, rudisha manguo zako. So kesho yake tukaenda huko tena na watoto. Waiguru na Waititu wakatukujia. Nikawasikia mzee akiuliza Waiguru wangu, ulicheki kwa manguo? Waiguru wangu akaniambia, akamwambia nilicheck hakuna. Nikasikia tu vile anasema. Hiyo siku nilikuja nikafika hapa, nililia nikaambia Waiguru, bado mnanikilia nimeiba simu.
Mm.
Ati Stella, huyo ni mzee, wachana na yeye, huyo umri imeenda, simu kama iko huko itapatikana tu.
Mm.
Na imagine finally simu ilipatikana huko tena, ni mwenyewe ndo alipiga simu akasema simu imepatikana. Nikakuja nikaambia Waiguru, by the way Waiguru wangu ni understanding. Nikaambia Waiguru wangu aliniekelea nimeiba simu na anasema aliniona nikitoka na simu kwa mkono na simu ndio hii imepatikana huko. Akaniambia Stella, mimi nilikwambia simu itapatikana, wachana na yeye, waachie Mungu. Unaona? Mimi nikaachana hiyo story ikaisha, na akaniambia sahau. So ni ile tunasumbuananga. Aya, Waititu wangu alikuwanga na hiyo tabia ya kunishika. Waiguru akitoka akienda kazi akibaki nyuma ananishikashika, nikienda kwao tena baba yake ni hiyo tabia tu ananishika, anataka nilale naye. So mimi nikaona hii sitavumilia. Mimi nikaamua nikaambia Waiguru wangu about baba ya Waititu juu Waititu ndio naishi kwake, Yesu kumsema. Mimi nikaambia nikaelezea Waiguru wangu juu alikuwa akienda vacation wananipeleka huko waniachangi kwa nyumba. Nikamwambia mimi sitaki kuenda huko, nikamuelezea nikienda huko huwa ananifanyia hivi na hivi. Akaniambia na inafaa niambie basi mzee. Nikamwambia ukiambia mzee, mzee atanichukia bure. Akaniambia hapana, jua ni za utiza, mbona hutaki kuenda huko? So Waiguru wangu kumbe alielezea Waititu. Waititu akanyamazia, ikafika mahali akaanza kunizimia wifi. Nikakaa nikafikiria mbona nilisema. But Waiguru wangu ni understanding. Akanikashirikia karibu wiki mzima, mimi na sikumind hiyo. Mimi nilikuwa naamka nafanya kazi yangu kama kawaida.
Waititu akanikashirikia hivyo, but sasa kushtaki baba yake ilinisaidia yeye akaacha kunishika juu wanaendanga kazi wote. Sasa ilikuwa Waiguru akitoka, Waititu anabaki nyuma, anataka nilale na yeye, ananishikashika. Sasa sina ile amani, akikuja mahali niko naepa. But sasa vile nilishtaki baba yake, at least yeye na akawacha juu ni kama anaona akiendelea naweza msema pia yeye. But sasa tangu niseme baba yake nikaelezea Waiguru wangu, Waiguru wangu akaelezea Waititu, Waititu akaacha hiyo tabia, hajawahi nishika tena. Tena tukibaki kwa nyumba sisi wawili, heshima iko. Yeye aende sitting room awatch, mimi nimalize kazi niingie kwa room yangu nikae. Sasa respect ilipatikana vile nilishtaki babake, ndio alinikashirikia but tuko sawa. Lakini saa hizi tuongeleshani eh?
Stella anapatia watu wakuulize maswali. Kama unataka kuuliza Stella swali na uko hapo chini upande juu. Kama uko hapo juu unauliza hey, Stella, watu wakuulize maswali, wewe hutatuletea mchezo hapa. Mimi nitaongea wa last. So nani ako hapa pia anataka kumuuliza swali?
Eh,
Nimuulize nikishuka. Uliitwa mwizi bado uko hapo, si ndio? Okay, endelea ku
nilikuwa na 5 months, nilikuwa na 5 months na
Ngoja SK tena muulize swali lingine.
Huyu hakuna swali unamwambia
Kwani 5 months huwezi ukatoka, huwezi ongea na ofisi yako ikutoe? Ai, uache mchezo bwana, unajiondoa.
unajua sasa Waiguru wangu ni mtu understanding na naelewa, na huko kwa kina Waititu huwa tunaenda tu once per week,
Hey,
understanding hadi siku utashi moja Stella.
tunaenda na watoto tunarudi, unaona eh?
Unaitwa kama mimi, ngoja acha aendelee kukaa understanding ile siku utaenda nyumbani aseme umeiba gold ukae kwa jela akae understanding. Thank you.
Wewe hujasikia point SK.
Huko kwetu hakuna gold huko, unaona
SK hujasikia point ya huyu. Yeye Uga alikuwa na mshikashika. Huyo mmoja wa nyumba alikuwa na mshikashika, lakini bado alirudi kwa the same house.
Hizo zote. Huyu unajua, let me tell, Lucky Mom, let me tell you something.
Mtap screen.
Huyu unaona ukimwongelesha already ashakutanguliza mbele anakuambia ako understanding. Meaning hata yeye ako sawa na kushikwa, si ndio? Mimi unanishika nafanya nini hapa?
unaona unaona hiyo kushikwa, nilikuwa na 5 months, hiyo ilikuwa 2023 juu nilikuja 2022 August, ilikuwa 2023, nilikuwa sijamaliza 2 years.
Ako sawa kushikwa. Endelea kushikwa.
Sasa ndio walinikashirikia vile nilisema Waiguru, nilisema baba ya Waititu huwa anafanya ananishika hivi na hivi, na Waititu akawacha. Unaona, ni kama kuna hiyo uoga aliona nikimshika pia yeye anaweza ambia bibi yangu hivi na hivi, unaona. Nilikuwa na 5 months, hata simu kuwekelewa, nimeiba simu huko hivyo, nilikuwa na 5 months na Waiguru wangu akaniambia ufanye huko kazi, unafanya hapa kazi. Waititu akaniambia unafanya wapi kazi? Ni hapa ama huko? Si unafanya hapa kazi, fanya kazi yako juu ufanye huko kazi, wachana na yeye. Mzee mwenyewe hata saa hizi mi hata nikienda huko na watoto na mindingi business yangu, yani hata naonanga sinanga shughuli na yeye.
Lakini wewe na wewe hiyo baa yako ilikuwa aje?
Mamu aye. Debora, hebu saidia huyu mwenye anaitwa Sweet Baby kwanza. Ako na shida, amerushwa hapo njiani, mnaendelea kutuambia mambo ya kushikwa matiti, badala usaidie huyu mwenye anasema hapa chini. Kushikwa matiti, si unasimama unashikwa.
Leo watu wamekunywa nini? Wewe ulikunywa pombe gani?
We mimi nilikuwa jadid bado niliambia Waiguru, niliambia Waititu mimi sitaki madamu aniue.
Umekunywa pombe gani?
Mimi na respect mwili yangu, alafu ananiambia ati si unakuwa na mbili ya Lebanon ni brown, ya Kenya ni nyeusi. Nikamwambia heri nibaki na ya Kenya, sihitaji nyeusi, sihitaji ya white.
Depo Lucky Mum, msaidie huyu mwenye ako hapa chini analia kwanza.
But
Mambo ya kushikwa matiti tunasikianga vizuri, tukishikwa tunasikia vizuri. Saidia kwanza huyu ako hapa chini.
Sijakataa kumsaidia, lakini kumbuka watu wanakuja hapa wanalia, ukiwaomba details hawapeani, na tulisema hii show tu sasa, si saa 7 sio mbali, tutamsaidia.
na tunangojea.
Lakini unajua mtu anakuja hapa tu anaelezea, alafu ukianza kumwomba details anakosa, that means we are losing direction. Mbona tusikuwe na msimamo? Kusema ukweli, atasaidika. Namba yangu iko kwa screen ni 0727846930 ama tukuje kuachanga tu imsheneni ifanyange cases because sikuwa nakujanga live TikTok.
Hapana, mshaneni mzuri wewe. Wacha wakuse inbox yako.
Ile stand ulisema aki watu acheni tuongee tu ukweli. Lucky Mom is trying her best.
Jana mnakumbuka tulikuwa hapa, there is a girl who gave out information that anasumbuka, si ndio? Lucky Mama akamwambia atume details. Hadi vile time nilienda Facebook, ngoja Lucky Mama, acha niwaongee juu some people may think ati wewe hufanyi kazi poa.
Alipokea. Ma'am.
Nikienda Facebook, Lucky Mom was there, akasema hadi alikat live short tulikuwa na yeye, nikajoin, akaniambia no, Stella, wacha niende nisaidie ule msichana mwenye alisema ako na shida.
Eh.
Kwenda inbox hajatuma details. Lucky Mom is not an angel. She's just a normal human being.
Mimi ni binadamu wa kawaida. Mimi ni binadamu na niko nina time yangu.
Lucky Mom, stand ni moja hapa juu, tupige mshene vile tumepiga hivi na stori zetu za kucheka. Kama uko na shida, tuma details tupewe, tutume salamu. That is it.
Eh,
Lakini
Let us give her ample
saa nane,
SK,
time.
saa 8 sio mbali.
SK, ukishikwa matiti utasikia vibaya ama unasikia vizuri?
Yes. Ste huyu alipeana igedede. Huyu wanakulana, achana na huyu.
Ah, siku
Wacha wacha nikupea Sasha stress yenye hakuna. Unajua Sasha pia wewe umetuchanganya roho safi. Sweet baby unitafute saa 8 kamili.
eh.
Nikitoka Facebook juu kuna msichana wetu ni mgonjwa huko Oman. Nilifanya kesi yake jana. Amewachwa kwa room, ako peke yake, bosi alienda na ni mgonjwa ameachwa tu hapo. Aidha ajikufie ama asijikufie. So tukitoka hapa saa 7 tunaenda Facebook. Ule mwenye ako na shida anitafute saa 8 kamili. Lazima
Lakini Lucky Mum, hebu niulize huyu niulize huyu sasa.
Lucky Mom, Lucky Mom, acha nikukumbushe. Kumbe ule msichana alikuwa si ngoja nani Sara niambie Lucky Mom ni mute. Kumbe ule msichana alikuwa serious anashinda live hadi asubuhi. Ule wa Waititu. Ule msichana hajalala.
ako hapa. Tutamuona si yako hapa, utatujibu.
Hajalala. Nilipita live yake alikuwa na watu watatu tena nikatoka hadi alikuwa anaambia kuna mtu alikuwa anaambia ati ako na stress, ajui atafanya.
Ako hapa, nitamuleta, si nilimuona kwa gate. Ako hapa.
I swear before God, aki ukweli hivi tuseme ukweli, ule ni kama alitense, hajalala, ameshinda live.
SK wewe shuka chini apande juu. Ako hapo chini.
Sawa, haina shida mama. Acha nishuke, thank you. Acha nishuke mama, nitarudi baadaye.
Anyway, nita ule sweet baby mwenye ako na shida hata iwe ni emergency, saa 8 sio mbali, tutakusaidia, usijali. Wewe tuma details kwa inbox yangu, mimi hiyo ni kazi yangu nitafanya. Msione vibaya, ninajua watu watasema oh, lakini mbona usimsaidie? Mimi sio agent, najaribu.
Lakini mimi kiti yenye Lucky Mum, kabla huyu afike hapo juu nauliza matiti iko saidi gani? Hiyo ndio sielewi.
But one minute I finish to talk before when I go.
Eh?
Matiti iko saidi gani? Siko mbele yetu, unaiangalia.
Wewe ni kama pia uko
Mkono ikikucha huko ukishikwa huwezi ona hiyo mkono.
wewe pia uko na nyege, ni kama sasa nyege zinakuleta zinakucontrol hapa kwa show. Kila saa unalialia tu kushinda kusema matiti matiti. Za kugonga. Huyu pia kuna huyu sasa wewe mwenyewe uko pale ulimaliza jadongi, sasa nyinyi mko wajane wawili, si mlisema mko kwa boma wewe na shosho. Sasa uko na wazimu, utagongwa. Nisaidie namba yako basi nikutumie details. Sweet baby, namba yangu ndio hiyo 0727846930 iko kwa screen. Mimi nitakusaidia, I promise. Hapa ndio pia mimi natoleanga stress juu anachoka, lakini natakanga tu tunapiga story hapa tukicheka. Sara lazima utulie ama nikukujia hapo. So Stella, penye umetuleta leo, hata after kupitia hizo zote, sijui kama uliongezwa mshahara, lakini tena ukaamua kurudi kwa the same house.
Eh,
Ama afadhali shetani mwenye unamjua.
hivyo ndo nilika heri shetani mwenye unamjua. Unaona like mom nilikuwa na 5 months. Nilikuwa hata sijamaliza one year, but since kwanzia hiyo siku tujawahi sumbuana, tumekaa tu mzuri, nikamaliza 2 years, nikaenda home, nilirudi last year October
So in short sasa uko poa.
na
Walikuongeza mshahara
waniongeza mshahara but nataka nimalize one year niongee na wao waniongezee tena. Siwezi kaa 2 years na waliniongezea $80.
80, kwa hivyo unalipwa 280, 280.
Yeah.
Sisi tunakuombea tu mema, ung'ang'ane tu umalize salama, lakini pia kuna mwingine anasema hajaongezwa.
Niliongeza. Hiyo ni kitu tulielewana before niende vacation.
Hey, I think wacha niamshe kwa mboka.
Mambo kana sure you are the next patient wanaangushwa. Fei, panda hapa juu muulize swali. Fei alisema alikuwa anataka kukuuliza swali comment section. Hapa lazima utatii leo. Ako wapi? Fei, Fei kuja umuulize swali. Unajua Fei pia kwa Lebanon, yeye ndiye amesema hujaongezwa, kwa hivyo anajua.
Niliongeza, by the way, mwona tulielewana before niende home, tulielewana salary ananiongeza, nikirudi nalipwa pesa fulani hivi na hivi, ndio nikaenda home nikarudi. Tujawahi sumbuana hadi kwa salary.
We Shasha. Hi cousins.
Eh?
Hi cousins.
Hi. Hi Kaz. Hi Kuzo.
Hope mko poa. Shasha, nikuulize hizo vitendo zote umeenda Kenya alafu na claim eti unataka ukimaliza mwaka wa kuongeze.
Eh,
Question mark. Nyinyi watu hamwezi muuliza hivyo surely. Uko sure uliongezwa 80?
Niliongezwa, imagine nalipwa 80, 280.
Aya, Lebanon umeenda Kenya, umepita hizo vituko zote.
Mm.
We ni mwizi, umeshikwa shikwa na baba wawili, tena ukaamua kurudi eti heri shetani umjuae.
Mm.
Kuna mamalaika hapa nje.
Unaona? Okay, wacha nikuulize. Mbona kitu yenye ilifanya nikarudi, nilikuwa na 5 months. Hiyo vituko yote ilifanyika kwa hiyo 5 months. Unaona? But vile hiyo 5 months nilimaliza, nikaendelea kufanya kazi, tumekaa mzuri, nikamaliza 2 years. Nilimaliza 2 years 1 month. 2 years 1 month ndo nikaenda vacation. Na vile nilienda vacation nikarudi, tumeshinda tumekaa tu mzuri, salary ananilipa on time. By the way, salary hajawahi chelewa kunilipa. Nilikuja date 10 but huwa ananilipa date 1.
Watu wa comment
Okay cousin, okay cousin. Lebanon ni mahali pa kurudi. Unajua mimi nikitoka hapa naenda one way. Kuna heri uende Saudi. Kuna vita, huwezi saidika, hakuna embassy.
leo uko
Oh my God, I cousin surely. Surely cousin.
wewe mwenyewe, si hata wewe uko Lebanon, wewe nawe si
Na vi
Mi niko
uko
pia
huku lakini mama
Lebanon.
napo
sijakata, lakini mi nikienda au watu ni wazuri but kurudi huku pesa ni kidogo.
Wacha nisome comment.
unaona, unaelewana na wao, mtaniongeza pesa ngapi? Wakisema nitakuongeza $50 ama nitakuongeza pesa fulani, na hiyo pesa maybe umeona haikutoshi, unaelewana na wao, unawaambia kama mtaniongeza pesa fulani ni sawa, nitarudi.
Lakini mark my word, hao watu wamekuita mwizi, wamekufanyia vituko zao zote, umeambia madamu wako. Unajua madam ndio the head of the family, not the man.
Na hata bado hiyo kitu kama yeye mwenyewe hajaisahau, hata wao hawatasahau kama wewe unaikumbuka kuinuka.
Hawata hiyo kitu wewe utakuja bali utamalizia si kuzuri, lakini tunakuombea mazuri mama.
Alafu Queen of King anamwambia ati wewe endelea kudanganya, at the end tutasema justice for Sasha. Hapana, tunamwombea mema. Wewe Queen of King, hey.
Ya, mniombe mema, nimalize salama. Niko na 4 months nimalize one year.
Wewe kumaliza hapo kucha Omani wewe.
Sasa shida Omani yenye inaniogopesha kuchunga mbuzi.
So
Omani hakuna kugusa matiti, ni mbuzi na kugusa matiti. Na wewe unaigusa matiti ukikamua.
Alafu unaona kitu ilifanya nikarudi, mi huwa nashinda peke yangu kwa boma, wanaenda kazi asubuhi, wanarudi 5. So mostly huwa nashinda peke yangu kwa boma. Unaona?
utakuwa tu sawa, lakini mi si advice watu wengine warudi wakuwe na hiyo roho ya style yao kurudi tena. Hapana, mbele kuzuri,
Ya Lebanon, mi hata siwezi advise mtu akuje Lebanon. Hera aende kwingine.
na wewe umekaa hadi umerudi. Anyway, tunakuombea mema,
Sasa si niko namaliza, nimebaki na 4 months. Nimebaki na 4 months nimalize one year nione what next.
tunakuombea mema. Mungu akupiganie, tuko tu pamoja. Wacha tulete huyu msichana wetu tuone kama bado ako kwa show. Anyway, lakini leo sijui show ya leo ilikuwa aje. Eunice, mambo?
Nimeona matiti. Aki, mbona unanimute?
Hapana, wewe
Sijaongea, nimenyamaza. Wacha kunimute.
usije kumute Eunice. Eunice, mambo?
Yes, poa sana.
Umelala? Umelala leo?
Hapana,
Hebu sasa uko na mpango gani ya kukesha usiku na mchana?
mchana ya.
Na usiku hukulala.
Achaenda kazi yako.
Ajaenda kazi, kwa hivyo wewe hufanyi kazi leo ndani.
Hapana, nimemaliza, nishamaliza.
Hakukuja kukuanga.
Yeye ako tu kwa room yake.
Na si unajua unaweza kuwa mgonjwa, saa ingine ni uoga ulikuwa umejaza kwa kichwa, si unaweza lala tu.
Hapana, hapana, vyenye anakuja anachota maji kidogo, anaenda anazima stima. Hapana, siwezi jipea moyo ya kulala.
Lakini si watu wanitapia screen tusikie hiyo mshene ya Eunice. Lakini sasa Eunice yake si uko na kibarua
Sasa anaenda 2 months.
mama.
Eh, hata kijana yake alienda, tulibaki tu na huyu Waititu huyu.
Lakini sasa saizi ukisema hutalala usiku na mchana hutalala, utakuwa aje? Si utakuwa mgonjwa.
Sasa ndafanya nini? Unajua tuko na yeye kwa nyumba, mlango ifungangi,
Na sasa akitoka utalala,
nakaa tu. Eh. Akitoka nje ndio nitalala.
room yako haifungiki.
Hapana, unarudishia tu mlango.
Lakini pia we na wewe acha uoga. Saa zingine hata hakuna kitu atakufanyia. Wewe acha kuogopa, utakuwa mgonjwa.
Ah, mama lake, nipate, amekuja ameingia juu, ndafanya nini? Hapana, siwezi, siwezi lala.
Na si uweka kitanda kwa mlango, watu wanakupatia advice, sukuma kitanda kwa mlango. Kwanza nani aliwaambia watu wako huyu anakuanga na kitanda yeye? Sisi ndio hatukuwa nayo, wengine hatuna. Wenye hawana kitanda watasukuma nini?
Ah, mi niko na kitanda lakini mlango inafunguliwa kutoka nje hivi.
Inavurutwa kwenda nje, ni ile yenye ukifungua mlango inaenda nje, haikuji ndani.
Hapana,
Na si ulete mahali pale kwa kichwa hivi uweke kwenda kwa mlango, hata kitambo ifungue kwenda nje utakuwa umeamka.
hapana, niliona leo niweke wardrobe kwa mlango.
Si basi ulale lale kidogo tu, na uache tu na stress.
Akitoka nje ndio ndalala.
Kuna mtu anasema ulale chini ya kitanda.
Hapana.
By the way, these are some of the challenges yenye watu wanapitia. Saa zingine hata unashinda uanzie wapi. Pia hata kuna mwingine niko na kesi yake aliniambia, sitaki kukuogopesha Eunice. Ako kwa nyumba, Waiguru wake alienda akamwacha kwa nyumba, lakini akiamuka asubuhi anasikia ni kama mtu alikuja akalala kwake na kuna Waititu ndani, anasikia tu amechoka like sasa ajui kama alikuwa naota, yani anasema tu yani anasikia, yani sijui sasa, I think ni uoga, yani sijui kama ni hiyo imagination itakuingia tu kwa kichwa ifanye kazi. Sometimes pia ukiona kama unaogopa Waiguru wako akienda akupeleke tu hata kwa hata kama ni wapi. Juu wewe kama wewe saizi ukisema Waiguru wako akienda tuseme hata mwezi hata wiki moja bila kulala, unafanya kazi mchana usiku uko kwa live. Na ujue sasa akizima wifi maybe akwambie leta hiyo.
Sasa si nitaamka niwashe, siko karibu na mimi.
Haki, mbona mama Debra huwa wanatufungia? Si maybe wanafikiria mnatoroka. Sasa mi sielewi. By the way, hiyo kesi yako inanikalia complicated. Haki si muni advice Sara na wewe ndio ulikuwa unarusha rusha mdomo. Si advice huyu msichana wetu kama anaweza pata usingizi hata kidogo.
Mi sijamuelewa vizuri vile alikuwa anasema, ndio na nimenyamaza aongee vizuri, nimwambie vile anafaa kufanya.
Waiguru wake alisafiri lakini wamebaki na Waititu. Sasa anaogopa Waititu wake ni mwenye alikuwa anamfinyia finyia macho kama Waiguru wako, lakini saa hizi sasa wamebaki wawili. Sasa tangu jana hajalala, amekuwa live. CSK amesema amekuwa live siku yote mpaka saa hizi bado sijaona.
Kwani ana Ajaribu kulala aone ni nini atafanya.
Hmm?
Unajua huyu hao watu mtu hawezi kukuforce.
Macho alimfinyia lakini hajamfanyia kitu mbaya Eunice. Na wewe unafikiria
Bora Lucky Mum alimfinyia macho. Hakuna kitu amemfanyia. Si anamkataa, si hakuna mdomo.
Guza, hajaguzwa matiti, hajaguzwa matiti. Changoja akikuja kumguza matiti agonge hiyo mkono, anaanza
na matiti wewe koma.
Na afae hizi matrosa zenye wanafaa kutoka ndani, kama anaogopa anaweza murebu, afae trouser na hizo dera zao arale.
kupiga nduru.
Hakuna kitu atamrebu aje na amevaa kila kitu.
Kitambo aanze kukutoa hizo malongi utakuwa umeamuka.
Eh, utakuwa umepiga nduru. Mwambie alale.
Eh,
Wewe Eunice unahitaji ngumi.
agongwe, agonge tu huyo mtu ngumi, atamuogopa. Watamuuliza ulikuwa umeenda nini kwa bedroom ya msichana?
Yeye alijuaje eti amemfinyia jicho kama hakumwangalia akasmile?
Wewe koma sana.
Hapana.
Si alimuona.
Macho hayana pasia. Alikuwa amemwangalia naye akakuangalia na akaona macho imefinywa, lakini hayuko hakika kama yeye ndiye alifinywa.
Unajua nani Rakimamu, wacha nikuambie hivi. Si umesema nini Waiguru wako ameenda amewacha na Waiguru. Ingekuwa huyo mzee anataka huyo msichana angekuwa amemumalizia kitambo.
Ah, sahi maybe anatafuta formula. Watu wanasema uende ulale kwa choo.
Hakuna formula. Wacha
Choo yenu inafungwa Eunice. Choo yenu
wacha aweke stone face, wacha aweke stone face arale, alafu afae nguo vile anafaa kuvaa, amwangalie vile anakuja.
hata mtu amesema mtu alale kwa choo, unaweza chukua tu nguo tu hata kanini hata hiyo nini yako unajifunika uende utandike kwa choo ufunge kama inafungika ulale hapo mpaka usingizi.
Asimuonyeshe like hakuna hacha cha kwenda hata choo.
Eh.
Akilala choo huyu anaona anamuogopa. Alale kwa kitanda vizuri, huyu akikuja aamke. Si wewe ni Mkenya? Unajua mimi watu siwaogopangi. Sijui mimi tu ndio niko na hiyo spirit ama.
Lakini unajua instinct pia haidanganyi. Unajua instinct zake pia zinamwambia huyu mtu amebadilika, so afadhali tu aende kwa choo alale lale kidogo, at least atakuwa mgonjwa. Wewe niambie, kwani watu wanakeshanga matanga mpaka wengine wakichoka wanaenda wanalala? Sio mtu anakaa tu hivi na uko kwa simu kwa screen.
Alafu Rakimamu, wacha nikuambie, unajua hao watu hawapendangi, hawa wanaume hawapendangi mtu mwenye amekasirika sana. Aliona amekasirika akaona wacha asmile. Utapata aliona amekasirika akaona wacha asmile aone kama anaweza cheka. Hawapendangi mtu ameweka stone face kila saa.
Acha nipandishe mtu mwingine.
Unajua, acha niwaambie, unajua huyu mzee saa zingine kama saa zile kulikuwa na
Wewe Sara, mimi nimeulizwa mimi nasumailingi kweli? Since nikuja wache na meno yangu.
Wewe ulismile siku ingine waitu wako akiwa kwa live, wacha upuzi. Kwa hiyo wewe ndio unasema
Kwani si nyinyi ndio mlifanya nikasmile la kimamu? Why you betraying me?
basi ulismile, kwa nini unasema ati hujawahi smile?
Si ninyi ndio mlinifanya kwa kamera.
Eh, basi sema tu
Nilismailia simu sio yeye huyu mzee. Tampiga ngumi.
ni vile tu ulisema ati hutaweza kufungua mdomo na ulifungua mdomo tukakuona.
Eh, Omani lazima ucheke. Aki Omani lazima ucheke, ni ukweli, hawataki ukasirike.
Jonathan, ulikuwa unasema unataka kuambia Eunice kitu. Eunice, leo utapata advice kutoka hapa, lazima ulale.
Hiyo ni sasa nikwambie hivi, mi nyumba ya kwanza bwana alikuwa ananifinyia macho, nilimwangalia na jicho ingine kali, aliacha kabisa. And then bibi alianza kukaa anapika chakula, anakula nipei. So vile nilikuja ofisi yangu, waliniona nikipiga picha kwa nini kwa detail zao. Alafu huyo msichana akanipea namba yake, akaniambia asipokupea chakula ingie upike. Sasa mi nilikuwa naongojea anapika anamaliza, anaenda na chakula yote wanakula wanamaliza, and then sasa mimi narudi naangalia makabati yote, nikipata anything mi napika. So long as najua hii kukula hata itakuaffect, napika nakula. And then akiniambia kitu ananigombesha, and then ananiambia anataka nikasirike. Akimaliza kunigombanisha namwambia oya, ile kitu nitaeka wapi? Nashangaa huyu ni mwenye nimemaliza kugombanisha saa hii, mbona ananiuliza hivi? So akakuja akasimama akaniambia, mbona ninakugombanisha unaashumu kama ule mwenye hukugombanisha. Na kuna siku ingine nilikuwa na supposed kulala saa 4. Sasa akaniamsha akaniita kitu kama saa 5 saa 6, akaniambia ndo uoshe room yangu. Walikuwa na bwanake. Nilisimama kwa mlango nikawaangalia kutoka juu hadi chini, Akaniambia toka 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 toka, enda ulale. So mi nawambia ukikaa na confidence watakuogopa, watakuogopa na uwa confuse, wajua unajua, wajua ujui. Yaani usifanye mtu akuelewe. Hakuna mtu mwenye alikuwa ananielewa kwa hiyo nyumba. Juu mi time yenye ananigombanisha sikasiriki. Kitu yenye ilinisaidia the first day
Unajua Eunice hakuna mtu anamgombanisha. Eunice anaogopa. Tunataka kujua vile anaweza pata time ya kulala.
kuogopa. Kuogopa si ulete kitanda uweke kwa mlango ulale.
Ati mlango yake inafunguliwa kwenda nje.
Hiyo ni uoga. Mwambie kitu ya kwanza, kama anataka kulala atoe uoga kwanza. Mimi mahali penye nilikuwa nafanya kazi, mzee alikuwa Minister of Police of KDF, Minister of KDF. Sikuwa namuogopa. Hata yeye akaniita niambie ujinga, mi namwangalia tu. Juu mi kuogopa, toa uoga. Ukitoa uoga kabisa, utaishi na amani. Yeah. Na usikae mtu wa kujibu mtu direct. Hata mtu akuambie kitu, rudi kwa room yako, kaa fikiria mara mbili, then ndio mjibu. Ukimjibu direct, utapata umejibu vitu zenye utakuja kuregret.
Sasa Eunice, hebu tuambie sasa madam wako akikaa sana, si mi Eunice ndio umemaliza contract, si urudi nyumbani. Juu nasikia kama unataka hapo sana. Kama mimi mwenyewe ndio ninafanyaga kazi nasikia nimechoka. Kwani wewe si unatumia damu kawaida kama binadamu wengine? Kuna mtu anasema show you are strong.
Eh.
Yeah. Kama una confidence, kaa na confidence, kaa na mtu yoyote vile ulikuwa Kenya huku unaogopa mtu. Unajua watu wanaogopa sheria.
Amemaliza nani? Amemaliza miaka ngapi huko?
Huyo amemaliza contract akaongeza, si yeye ndiye alisema aliongeza mshahara ile siku na
Ah, kama amemaliza contract wacha arara hata asipofunga hakuna shida.
lakini
Hakuna kitu atamfanyia huyo. Mi nafikiria ni mtu amekuja mgeni anaogopa atashikwa, aogopa kumbe
Mimi
Pia mi nilikuwa nafikiria ni Chedid.
ni mtu amekaa sana.
Mi nilikuwa nafikiria ni Chedid. Haki Mungu
Jadi
Ah, huyo wacha akae.
anirudishie kenye nilikuwa naongea.
huyu ni bro masaa
Kwanza Rakimamu, watu wenye tuko Omani naona hapa ni wengi. Aki Waarabu Omani usipocheka utarudishwa Kenya. Wanapendanga mtu mwenye anacheka, hawataki ukasirike.
Kwani ukirudisha Kenya, kwani umeua mtu Kenya? Waarabu Waomani wengine ni wazuri, wengine ni
Hapana, mimi sitaki nirudi Kenya. Wacha tuchekacheke miaka ikienda. He, nilikuja kutafuta pesa, wacha nicheke.
Debora, unajua nilifanya nini? The first day vile nilikuja nilikuwa mgeni, niliingia kwa hiyo nyumba akanisalimia day one, day two akanisalimia, day three nikamsalimia akapita kaa ndege. Nikasema huyu mtu sijamkosea kitu, mbona hajanisalimia?
Naenda kusalimia Waarabu.
Day four tena nikamsalimia akapita kaa ndege. From that day sikumsalimia hadi nikatoka. Hadi akaanza kujileta mtoto kwako, akanamwambia mwambie good morning, mwambie good morning. Nilisema kwa peace of my mind, for my mental health, sitaki ujinga ya kusalimia mtu leo ananikasirikia na sijamkosea. Nikaacha kumsalimia totally kabisa. Kazi yake aniite, fanya hii kitu, nifanye na nimalize niende kwa room. Sasa kwa hiyo nyumba nilikuwa naishi nakula huko nafanya kila kitu, lakini hakuna kusalimiana, hakuna kuongeleshana. Kazi yake kuniongelesha kwake aniite nifanye hii na nifanye hii. Mimi kwa mtu mwenye ananisalimia tutasalimiana na yeye vizuri, but kwa mtu mwenye ananisalimia leo kesa nikasirikie, aya, hapo nanawa, hakuna siku yenye nitamsalimia. Hiyo kitu yenye ndio nilifanya.
naona naona tumebakisha 15 minutes, itabidi nimekata hii show kwa sababu ya ule msichana Sweet babe sama nani, juu nimeona ametuma meseji zake mingi mingi.
Your mental health.
Unajua siwezi kumpea ati akuja ongea hapa, tutaenda muda mrefu na hatutapatana. Acha nielezee hizi 15 minutes, nampatia tu nimsikize, And then tukutane saa 7 kwa Facebook. By the way, hii kazi inakuanga ngumu lakini najaribu penye naweza juu huyo msichana maybe ako kwa hiyo emergency.
Na
Nimefeel like kama niachie hii eh.
na wera kimamu na wera kimamu unatuwekea hata wimbo tuna dance kidogo na wenye kama hatuja dance tunakuwa wazimu. Tuna dance kidogo, tunacheka alafu tunaingia.
Hey, wanaenda kusaidia mwingine, peleka nyege huko chini.
Wewe unafaa kupigwa. Wewe tutakupatia platform ufunguange show ya kudance. Hapa hakuna kudance, utagongwa. Kuna mtu anasema leo kila mtu ananyesha uko na stress. What? Anyway, guys, wacha nisaidie huyo msichana by the way. Tukutane Facebook saa 7 tusaidie ule msichana mwenye ameachwa kwa nyumba, tuone vile tutaweza. Hiyo ni kazi yetu, tutaweza tu. So watu wanasema be careful.
Sawa sawa.
So wacha nimpee 15 minutes nimsikize, tuone kama tutamsaidia. Thank you.
Take care cousins.
So
Enda ukae kwa Rigiji wewe.